Mama mmoja katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, anatafuta haki baada ya mwanawe wa kiume kufariki alipogongwa na lori la kubeba taka katika jalala la Malindi Mayungu. Familia hiyo inayoishi katika eneo hilo ilisema kuwa mwanao mwenye umri wa miaka 18 kwa jina Daniel Thomas Boy ndiye aliyekuwa akitafutia familia hiyo riziki.
Jane Mwango ni mjane ambaye amekuwa akiishi katika jalala la kwa zaidi ya miaka 20. Na maisha yake yote takataka inayotupwa hapa imekuwa kitega uchumi chake, bali na kufanya vibarua vingine. Katika ziara yetu tulimpata Jane amegubikwa na majonzi wiki 2 baada ya kumzika mwanawe. Nyumba ya mwanaye imejengwa kwa magunia aliokota katika jalala hilo lililoko kilomita chache kutoka mahali alikozikwa.
Mtoto wangu ako na miaka 17 na temua ni kama ameniacha. Alikuwa anamaliza mwaka ujao ili nitumanie nitapata nini.
Jane hakuweza kuzuia machozi alipotueleza kuwa mwanawe alikuwa tegemeo lake la pekee. Anasema baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo waliogopa kunakili taarifa katika kituo cha polisi.
Na watu wengine walikataa hata kwenda kunitolea ushahidi wenye ambao waliona ile gari kimgonga ule mtoto wangu. Na ule mtoto wangu na ambaye alikuwa yule ndiye nimemtegemea hapa nyumbani atanisaidia.
Wakazi wa jalala hilo wanadai kwamba hii ni mara ya tatu ya matukio sawia, lakini hakuna familia yoyote iliyopata haki kutoka kwa maafisa husika.
Hali hii iliyotokea tarehe hiyo sio hati mara ya kwanza. Saa hii huyu mtoto aweza kuwa kama watatu wanakinyagwa hapa, wanakufa na hatuoni msaada wowote.
Na huyu si kijana wa kwanza, anafikia kijana karibu watatu, lakini kila atakapokanyagwa fidia hawapati.
Mwango anatoa wito kwa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kuingilia kati na kumsaidia apate haki ya mwanawe, kwani ana watoto wadogo wanaomtegemea.
Mimi namuomba Mung'aro anisaidie kwa hili jambo ambalo limempata mtoto wangu.
Wajua haki waangalie haki zetu, kwa maana tumekaa muda mrefu na hatujajibiwa. Tumechukua namba za manager wa mabati ambaye ni wa municipal chifu nini, ameenda hajarudi tena hapa. Sisi tumeachwa kabisa.
Kwa kilio cha haki tunaomba serikali iwasaidie huyu mama ama hii familia, manake iko na kilio. Mtoto wao ambao walikuwa wamemtegemea ni huyo, na sasa hawajui wafanye nini. Hata nyumba ni mabanda matupu.